Kuelekea kwenye msimu wa 25-26, klabu yetu imejipanga vizuri, tutarudi tukiwa imara zaidi. Tutahakikisha tunafanya yaliyokuwa bora ili kuwafanya wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans waendelee kufurahia mafanikio ya klabu yao. Na sisi kama viongozi tukiwa tunaelekea kwenye mwaka wetu wa mwisho wa uongozi wetu baada ya kuchukua hatamu kwa miaka 4 na sasa tumeshahudumia miaka 3, tutaendelea kuhakikisha tunafanya kile ambacho wanachama wetu wanakifurahia, ikiwa ni pamoja na kufanya usajili mzuri, ikiwa ni pamoja na kufanya usimamizi mzuri wa klabu yetu, ikiwa ni pamoja na kupambana kwa ajili ya kuleta matokeo kwenye klabu yetu. Haya makombe matano ni ishara tosha ya jitihada ambazo zinafanywa na uongozi, lakini pia najua mwakani kutakuwa kuna ugumu zaidi. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans muendelee kutuunga mkono na tutahakikisha tuna retain makombe haya. Na lile ambalo limezungumzwa la mashindano ya kimataifa, nafikiri deni kubwa tunalo mwakani katika msimu unaoanza wa 25-26. Nafikiri focus yetu pia kubwa itaelekezwa huko, na focus hii itaanza kwenye maandalizi, lakini tutarudi nyuma kwenye usajili bora ambao tutakaofanya msimu huu. Tuendelee kuiunga mkono klabu yetu ya Young Africans. Lakini mwisho nichukue pia fursa hii kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu yetu tuliombee taifa letu la Tanzania. Tunaelekea katika wakati muhimu wa uchaguzi, kufanya maamuzi yatakayotupa viongozi bora kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao sisi kama Watanzania ni haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi bora, lakini wakati huo huo tuendelee kulinda amani, umoja na mshikamano wa taifa letu, kwa kuwa hatuna taifa jingine tutakaloweza kukimbilia tukiharibu hapa Tanzania. Hapa ndio nyumbani, na tuhakikishe tunasimamia umoja, mshikamano na upendo wa Tanzania katika kipindi hiki muhimu cha uchaguzi.